Vile nataka niseme nikiwa hapa Kiambu, vile governor alivyosema, mambo ya matibabu. I made a commitment on matters health. Nilisema mambo ya matibabu lazima kila Mkenya, vile katiba ya Kenya inavyosema, ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali uwezo wake wa kifedha kupata nafasi ya kutibiwa. Tumeweka mpango ya Universal Health Coverage. Katika hiyo mpango ya Universal Health Coverage tumesema hatutaki mwananchi tena alipishwe pesa, auze mali yake, auze mifugo yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka kila mwananchi aende hospitali atibiwe na aende nyumbani. Mnanielewa? Kwa bajeti yetu ya mwaka huu tumeweka shilingi bilioni 21 ya kulipia gharama ya hospitali ya level 1, level 2, level 3, sub county hospitals zote. Wewe mwananchi wa Kiambu, nataka unisikize kwa makini. Vile naambia wananchi wote wa Kenya, ukienda kwa hospitali ya dispensary, uende kwa health center, uende kwa sub county hospital, ile outpatient, utatibiwa, utapatiwa dawa na uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa. Usilipe pesa yoyote because we are paid. Hapa Kiambu, bwana governor, bado kuna mahospitali wanalipisha wananchi. Yes. Haya mahospitali wanalipisha wananchi wakome, because serikali ya Kenya, mnanielewa? Serikali ya Kenya, we have provided the money. Hospitali itatibu mwananchi, watatutumia bill na tunawalipa kila 14th of every month, tunalipa pesa kwa mahospitali zetu. Mimi nataka niwapongeze wananchi wa Kiambu. Wale waliojiandikisha kwa SHA ni wananchi 1,017,000. Pongezi. Bwana Governor and your team and all the other people. Lakini mambo bado. Bado kuna wananchi 1.4 million hawajajiandikisha. So wale ambao hamjajiandikisha tunataka mjiandikishe. Mkijiandikisha mtatusaidia ndio tupange vile tutakuwa na madaktari wa kutosha, vile tutakuwa na madawa ya kutosha, vile tutakuwa na equipment ya kutosha, ndio tuweze kufanya matibabu ama kwenda hospitali ifikie kila mwananchi, na wananchi wasiingie tena katika mambo ya harambee. Mambo hii tunataka kupunguza haya maneno so that we can move forward. Let me also say the following. Ninakamilisha hospitali pale Githunguri ambaye tulianzisha, lift imebaki na vitu kidogo kidogo, halafu nitaweka equipment and then I will hand over to the county waweze kuendesha. Ile kitu mimi nataka pia niulize governor wetu ni kwamba tuko na program ya kuweka equipment kwa hizi mahospitali. Counties 47 zote tuko na equipment, MRI, CT scan, ya laboratory, ya ICU, zile equipment zote. Ile inahitajika tu ni county kuwa na intergovernmental partnership agreement. Counties mbili zimebakia kusign hiyo agreement. So mimi naomba ili niweze kuwapatia hizi equipment ziweze kuja kwenye hospitali za county za Kiambu, to sign hiyo intergovernmental partnership agreement so that we can help you equip all the facilities ile unajenga na zile zingine, we put equipment ndio hawa wananchi wakienda pale wapate vifaa ya kupima mambo yao ya afya. Mwisho kabisa, mimi nataka niseme asante sana kwa kunikaribisha hapa Kiambu leo. Mimi nataka niwahakikishie Ya kwamba kama kiongozi wa taifa hii nitafanya juu chini, Mungu atanisaidia ndio niweze kuunganisha wananchi wote wa taifa letu la Kenya.